Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Hamisa Mobetto bwana, kupitia interview ambayo ameweza kuifanya pale, by the way alikuwa Clouds kwenye kipindi cha Ya Leo Tena, ambapo kulikuwa na wakina Mwijaku na watangazaji wengine. Hamisa Mobetto bwana ameweza kufunguka mambo mengi, lakini kikubwa ambacho Mange Kimambi pia ameweza kukizungumzia hapa ni kuhusiana na kitu ambacho kakisema na kimeleta maswali mengi, vile vile kimeweza kutrendi sana kwa watu, watu wengi wameweza kukisikia na wengine kushangaa. Hamisa anasema kwamba kuna wanaume wengi sana ambao walishawahi kwenda nyumbani kwao na kumtolea posa, kutaka kumchumbia, kutaka kumweka ndani, na anadai kwamba katika hawa wanaume sasa posa zao, kuna wengine ambao walileta posa kubwa, kuna wengine walileta posa ndogo. Sasa hakutaka kutaja kwamba posa kubwa ambayo alishawahi kutolewa ni shingapi, lakini ameweza kutaja posa ndogo ambayo alishawahi kutolewa na inavyoonekana ni kwamba Hamisa Mobetto anasema kuna wengine ambao alikuwa anawafahamu, lakini kuna wengine ambao hakuwa anawafahamu, manake walijitokeza tu moja kwa moja pasipo kupitia kwa Hamisa, manake kwenda nyumbani tu moja kwa moja na kutoa posa. Naona bwana. Lakini Hamisa Mobetto anadai kwamba hao watu wote ambao walikuwa wanatoa hizo posa, zingine ndogo zingine kubwa, Hamisa Mobetto anadai kwamba hakuna hata mmoja ambaye alimkubalia kwa sababu swala la ndoa ni swala la kujipanga sana. Sasa Hamisa anasema kwamba niliwahi kutolewa posa, na nukuu jamani, maneno ya Hamisa Mobetto, anasema nishawahi kutolewa posa mara nyingi sana, na wengine siwafahamu na wengine nawafahamu, lakini unakuta mambo hayajakaa sawa, maana swala la ndoa ni swala la kujipanga sana. Anasema posa ndogo ambayo ilishawahi kuja nyumbani ilikuwa ni milioni 10. Unaona bwana, posa ndogo ambayo ilishawahi kuja nyumbani ilikuwa ni posa ya milioni 10. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akashangazwa sana na hicho kitu kwamba inakuwaje Hamisa Mobetto anasema posa ndogo ilikuwa ni ya milioni 10, alafu inavyoonekana ni kwamba huyo mtu aliyetoa milioni 10 alikuwa ni mtu ambaye hamfahamu. Hamisa anasema, Mange Kimambi akaja na kusema kwamba jamani, eti Hamisa anasema posa ndogo aliyowahi kutolewa ni milioni 10, akaweka emoji ya kujiuliza. Anasema inawezekana kweli mtu akakutolea posa na haumfahamu, hamfahamiani, au hapo Misa katufunga kamba. Kwamba inawezekana kweli mtu akutolee posa alafu amfahamiani, au hapo Hamisa akatufunga kamba. Oh, jamani, kwa tamaduni za Kitanzania inawezekana kwa sababu unaweza mwanaume akawa amempenda mwanamke, lakini manake anaamua kwenda moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo manake kule wakishafika wakakubaliana na wazazi, then mwanamke anafata, wanakuja wanakaa na mwanaume wanasemezana, wakishakubaliana basi mambo mengine yanaendelea. Au kuna wengine ambao wanaanzia kwa binti, wanatongozana huko, baadaye anaenda nyumbani kutoa posa. Vyote vinawezekana. Kwa sababu kwamba posa la mahari kubwa huwa halidumu. Anasema kwamba nikiolewa mwaka 2009 mali yangu ilikuwa ni 500,000. Alikuwa amesha kwamba niliolewa. Sasa anasema nikiolewa. Anasema niliolewa mwaka 2019 mali yangu ilikuwa ni 500,000 tu. Anasema sasa ni mama wa watoto watatu, nampenda sana mume wangu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba posa la mahari, lakini alikuwa amesha kwamba posa na mahari kubwa, basi waga havidumu. Anasema kwamba yeye aliolewa mwaka 2009 kwa mahari ya 500,000 tu, lakini mpaka sasa hivi ana watoto watatu na anampenda kweli mume wake. Kwa sasa kwamba aache kudanganya umma, aende zake mbele huko, ndoa sio ya wote, atasubiri sana huyu dada. Kwa sasa kwamba huyu dem nilikuwaga nampenda sana, yani uniambii kitu, ila sasa hivi ikawa too much fake na anaboa mno. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto alikuwa anampendaga sana hapo awali, lakini kwa sasa hivi vitu vingi vimekuwa ana fake. So anasema anaboa sana, anaboa sana kwa maana yake amemtoka moyoni. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba milioni 10 Tanzania shilling ambao ni sawasawa na dola 5,000 sio pesa nyingi kwa superstar wa Kongo. Wakongomani wanaoa Marekani kwa dola 15,000 mpaka 17,000. Tena ni watu wa kawaida sana na sio hata mastaa. Ukienda Kongo posa inayojulikana ni dola 3,000 mpaka dola 5,000. Unaona bwana kwamba Wakongo wanaendaga Marekani huko kuoa wanawake kwa dola 15,000 mpaka dola 17,000, na anasema kwamba ukienda pia Kongo posa ambayo inajulikana ya kawaida ni dola 3,000 mpaka dola 5,000, sasa na milioni 6 au milioni 10. Kosa kwamba kufua katufunga kamba huyu sio bule, kwa sababu kwamba mimi nishatolewa posa na mtu ambaye alikuwa ana force, tulikuwa tufahamiani kivile, niliingia mitini ikabidi wazazi wamkatae. Kwa sababu kwamba 100% inawezekana. Mimi niliwahi kuletewa posa na mtu simjui, but yeye anadai ananijua since I was young, but mimi sijawahi hata kukutana naye home, ikawa nikawambia simjui na sitaki. Kwa sababu kwamba inawezekana kwamba inawezekana namkumbuka hata mimi, nakumbuka hata mimi kuna mwanaume alishawahi kwenda kunitolea posa na nilikuwa hata simfahamu, japo yeye alidai ananifahamu, huwa ananiona nikipita mtaani. Anasema we kuolewa na nilikataa kuolewa naye kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema muongo huyo, hadi shetani anamwogopa eh. Kwa sababu kwamba tena kamba ya mgomba kabisa, kwa sababu kwamba inawezekana sana tu mtu kukutolea posa na umfahamu, kwa sababu kwamba mwenyewe anajiona mzuri wakati huku Uswazi kwetu tunamuona ni mtu kwamba tunamuona kwamba huku Uswazi kwetu kuna mtu ana kiduka chake cha vitambaa kapiga naye picha muda duka, anasema kwamba duka wetu mzuri ye kapauka kama mgonjwa, sijui maana gani, kwa sababu kwamba milioni 5 zikamponza diva kajinadi we akachunda, matokeo yake akaolewa na mganga. Anasema kwamba waacheni wasanii waongo muolewe, acheni wasanii, acheni uongo muolewe. Okay, wanasema kwamba oh, ache hizo stori za kitoto, sijui posa sijui nini. Anasema kwamba si kweli, leo iwe mwisho bwana, so childish. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.